Mrefu biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kitu kingine tunasema, na kama mtu ataota bahari kisha kazamia baharini, umeota bahari ukazamia baharini, kisha ukanywa maji ya bahari mpaka ukakata kiu, yani ukanywa maji mpaka ukakata hata ile kiu uliokuwa nayo, kiu yote ikaisha kwa maji ambayo uliokunywa, basi njozi inakujulisha kuwa utapata mali nyingi sana kutoka kwa kiongozi, mali ambayo utadumu nayo maishani mwako. Utapata mali nyingi sana kutoka kwa kiongozi, mali ambayo itadumu nayo katika maisha yako. Ama nukta nyingine tunasema kwamba atakayeota njozi ya bahari kisha akasimama juu ya maji ya bahari, umeiota bahari kisha ukawa umesimama juu ya maji ya bahari, yani umesimama pale juu na wala hata uzami, eh? Basi njozi hiyo inakujulisha utapata kutoka kwa kiongozi jambo analolihitajia. Utapata kutoka kwa kiongozi jambo unalolihitajia. Mathalan, una jambo unaloliomba kwa kiongozi, unahitaji labda kupandishwa cheo au unahitaji kubadilishwa kazi pahala fulani na kadhalika, basi jambo hilo unaambiwa utalifanikisha kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia mtu ambaye akalala akaiota bahari, akaiona bahari imekauka hadi imekuwa ndogo sana, kaiona bahari imekauka na imekuwa ndogo sana, basi njozi hiyo inamjulisha ya kuwa uongozi wako utakuwa dhaifu au utashushwa cheo au utafukuzwa kazi. Umeota njozi ya bahari, lakini bahari ukaona imekauka yote, si kana kwamba jinsi unavyoifahamu wewe, basi utashushwa cheo, maana yake utashushwa cheo au uongozi wako utakuwa na udhaifu au utafukuzwa kazini. Kwa hiyo chukua tahadhari kabla ya hatari. Lakini pia kwa mtu ambaye atakayelala na akaota usingizini ya kwamba atakayeota kuwa alikuwa anaogelea usingizini katika bahari kisha akajiona anatoka ndani ya maji ya bahari, anaogelea usingizini, anaogelea katika bahari, kisha alivyojiona anaogelea baharini na akajiona ametoka baharini kwenyewe kaja huku fukweni sasa, basi njozi hiyo inamjulisha ya kuwa kama aliyeyota njozi hiyo ni mtu ambaye aliyekuwa ni mgonjwa, basi maana yake maradhi yatamuondoka, na kama ni mtu ambaye alikuwa na matatizo, basi matatizo yake yatamuondoka. Ieleweke vizuri, umeota unaogelea, kisha ulivyokuwa ukiogelea ukatoka nje ya maji ya bahari, maana yake umekuja huku fukweni. Maana yake kama ulikuwa wewe unaota njozi hiyo, wewe ni